Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnati wal jamaa wa lam yaj'alana min ahli al-bid'ati wad dhalalah. Wa yuqassimuna an-nasa wa yaqta'una al-malabisa wa kam talat lihiyatihim wa yajaluna hadha faqt sunnati muakkada. Ma indahum shay'un fi ru'usihim illa jahula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita kama barakta ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni furaha yangu kusema kwamba umbali wote uliotoka ndani ya Arusha mpaka kufika ndani hii ya Dar es Salaam, eneo hili la Tegeta Kibo, nimekuja kujifunza mengi na kujionea mengi, hasa katika hadhara hii iliyofanyika ndani ya Markaz Salihin. Lakini pia ni kutaka kuweza kuyajua mengi yanayosemwa na kuwathibitishia watu kwamba sio kila lililosemwa kwamba kuhusu twarika au kuhusu kiongozi fulani anayeendesha baadhi ya nyanja za kitwarika kwamba haiko sahihi. Kwa hiyo sio kila lilosema kwamba linakuwa liko sawa. Na vile vile tufahamu kwamba twarika yetu sisi haitaki makundi. Kila utakayesikia anasemwa vibaya lazima uchunguze kwanza, je, hili lilosemwa vibaya lina ukweli gani? Na mengi yalikuwa yakijiri, haswa tuliyasikia mengi hasa kihusiana haswa na ngome hii ya Markaz Salihin. Sasa basi, kuna vitu ambavyo tunapaswa kujifunza. Sidhani kama sehemu ambako Sheikh Salim Darwesh Mtimkavu, sehemu aliyepita na akaacha mwongozo wake na baraka zake zote, kama sehemu hiyo ina shaka. Sasa itashangaza kama wewe mwenye akili zako timamu na kusimama katika watu na kuambia kwamba ati Markaz Salihin eti ile ni ngome ya wahuni, ni kambi ya wahuni. Nafikiri kwamba utakuwa unahitajia kwenda kufanyiwa vipimo vya akili, au kwa mtazamo haraka haraka akili yako itakuwa haina akili. Sidhani sehemu yote ambako alipopita Sheikh Salim Mtimkavu kama kuna sehemu ambako ameiacha ikiwa ina dosari au mapungufu. Kila alipopita Sheikh Salum aliacha ngome zake zikiwa katika uhalisia wake na usahihi unaoeleweka. Tatizo linakuja kwa mahasidi ambao tunao humu ndani ya twarika zetu. Siku zote tutakapokuja kugundua kwamba kuna mtu anayeponda twarika ya Sheikh Salum au anawaponda muridi wa Sheikh Salum, basi sifahamu kwamba huyo mtu amezuiliwa kutengeneza maslahi yake binafsi kupitia muridi hawa, au amezuiliwa kupata maslahi yake binafsi kupitia twarika yetu hii ya Saidina Sheikh Abdul Qadir, ambako ilikuwa ikisimamiwa chini ya msililizo wetu Sheikh Salum Ibn Mubaraka. Tunasema kwamba Waswahili wanakuambia siku zote mbwa jasiri kwenye ulinzi na mawindo, ili auawe lazima atengenezewe sababu. Siku zote mbwa asiyekuwa na hatia alafu ni mbwa mwenye ujasiri wa mawindo, mbwa asiyekuwa na uoga shupavu, ili auawe lazima atengenezewe sababu. Huyu mbwa ni mwizi, Huyu mbwa anachafua mazingira, huyu mbwa ana tabia hizi mbaya, ili ipatikane sababu tu ya kumuua. Ndivyo ilivyo na kwa wale ambao wanafanya vizuri katika mazingira, katika ndani ya twarika yetu, katika kuendeleza yale ambako Sheikh Salum alikuwa akihitaji tuyafanye kama alivyotuachia majukumu, ndivyo wanavyotengenezewa zile sifa ngumu kwa ajili ya kuweza kuangamiza na kuwadhofisha. Lakini basi kaeni mkijua kwamba twarika Sheikh Salum, twarika ya Sheikh Saleh Izzuddin, twarika ya Saidina Sheikh Abdul Qadir, kuyumba au kutetereka siku zote tabakia kuwa ni ndoto na ni hadithi. Asilimia kubwa watu ambao wanatuvuruga na kusambaratisha katika twarika wanajisambaratisha wao, lakini twarika itasimama vile vile. Ila kinachosikitisha sasa, Saidina Sheikh Abdul Qadir hayupo tayari kuwa na muridi wake anadhalilika au kudhalilishwa kwa hila za walimwengu au kwa hila za mahasidi. Yeyote atakayefanya mchezo na twarika hii ya mabwana wakubwa hawa, akaye akijua kwamba idhilali yake iko hadharani mchana kweupe, tena ni kitendo cha bila kuchelewa, kwa sababu mengi tunayaona sasa hivi mpaka akina mama nao wanang'ang'ana kusimama kwenye nafasi za ukhalifa na majuba yao na vijora vyao na madera yao, nao wanataka pia wachukue nafasi za makhalifa waongoze twarika. Hiyo inakuwa ni ngumu bado. Na asema haya bila uoga, kwa sababu hata Saidina Sheikh Abdul Qadir ashatuambia faya munshida linadhmi qulu wala takhafu. Na bila uoga na mimi pia nasema kwamba kama ilivyoachwa taratibu na mabwana wakubwa, kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Na swala la kugawanya gawanya muridi hilo bado litabakia kuwa ni hadithi. Watagawanyika wajinga ambako wanapambana wao kwa maslahi yao kupitia ndani ya twarika, au wanayepambana kwa ajili ya kutengeneza maslahi ya matumbo yao kwa ajili ya kupitia muridi. Lakini muridi wa kweli Saidina Sheikh Abdul Qadir katu hawatagawanyika. Ikiwa unaona kwamba wewe ulikuwa katika sekta fulani ukatolewa katika sekta ile, basi jua una mapungufu ambako bado hukuweza kukidhi vigezo vya kuwahudumia muridi. Usilete fitina fitina, maana kila anayekuja na fitina zake, chunguza kwanza hapo nyuma kuna nini, utagundua kuna sababu tu ambayo ilisababisha mpaka inakuja mada hiyo. Kama ungekuwa ni kiongozi mzuri na kwamba mpaka dakika ungekuwa na sisi na tungeona mafanikio yako. Wanayesimama katika sekta hizi, hao mnasema kwamba ni muridi wa juzi wageni, wanayafanya tunayaona, na wanafanya yale ambako walitakiwa ambako yaliachwa katika taratibu za mabwana wakubwa, ndio wanayafanya. Alafu wewe unasema kwamba hao ni muridi au wajuzi tu, sisi wa zamani tunayajua haya. Haya, wewe wa zamani ulifanya nini? Maana tangu tumeanza kukuona mpaka tumefikia hatua hii hapa, hakuna cha maana ulichokifanya ambacho kinaweza kutupa sisi mwongozo kwamba ni njia gani sahihi tuifuate. Lakini hawa wanasema wageni wanayafanya tunayaona, na wanatupa mwongozo mzuri, na bado wanatupeleka katika njia zile zile njia ambazo tumeachana na mabwana wakubwa. Kiujumla ni kwamba muridi wa kweli usidhoofishwe na maneno maneno ya mahasidi ambao wanapenyeza penyeza fitina zao kwa sababu tu ya hila zao, na wala sikubali kupelekwa pelekwa kwa sababu watu watengeneze mazingira yao ya kimaslahi kupitia muridi hao. Muridi wa Sayyid Sheikh Abdul Qadir hata mara moja huwezi kumfanya daraja la kukuvusha wewe, hata mara moja. Muridi wa Sayyid Sheikh Abdul Qadir atasimama kwenye majukumu yake kama ilivyo ada, lakini muridi wa Sheikh Abdul Qadir huwezi kumfanya daraja la kukuvusha wewe, hiyo sahau. Tumeona mengi, tumeyasikia mengi, lakini sisi tunachotaka kufanya ni kufuata zile njia ambazo alizoacha bwana mkubwa Sheikh Salum Ibn Mubarak Gaharan, kwa sababu ishafika mahali mpaka dakika hii muridi tunaonekana tofauti kwa sababu ya wapuuzi wachache. Sasa hivi ishafika mahali hata linapokuja swala la dua, sasa hivi dua nyingi mashekhe wanaonekana kukimbilia katika upande wa matajiri, wale fukara wa underground of the life hawaangaliwi. Kwa hiyo kwamba sasa hivi twarika sasa hivi imekuwa viongozi wa makhalifa sasa hivi na viongozi wengine tumekuwa ni wa kufanya dua za wale watu ambako ni wenye vipato, lakini wale muridi ambao tunataka tulie kila siku na Mwenyezi Mungu tuweze kuvuta watu zaidi, basi wale hawana maana. Kazi yetu sisi kama wanatwarika ni kuwatoa wale ambao hapo katika misingi ya twarika ili wapate uongofu. Lazima waungane na sisi, lazima sisi tuone njia kuweza kuwaleta wale watu kuungana na sisi na sio kuwagawanya tena watu. Ikiwa kama viongozi wanakwenda katika hatua ya kwanza kugawanya gawanya watu makundi, je, hawa walioko nje ya twarika yetu tutawapeleka wapi au tutawapatapataje? Twarika inatakiwa endelee kutanuka na sio kupungua watu. Twarika inatakiwa kila kukicha watu waongezeke. Sasa ikiwa kama tayari wewe ambako ni kiongozi unakuwa wa kwanza kuvuruga misingi ya twarika, je, hawa ambako ni maamuma hapa nyuma na kufuata mwongozo wako wafuate njia gani? Kuna mshairi mmoja anakuambia, je, kama kilemba kinaingia tope, vipi unyayo unayekanyaga chini? Nafikiri jibu utakuwa nalo. Kama kilemba tu cha kichwani kinashika tope, je, vipi huu mguu unayekanyaga chini? Ikiwa wewe sasa unakuwa ni kiongozi alafu bado unapotosha umma badala kuujenga umma, ili na wale wanatamani kuingia katika ladha ya twarika wahamasike, unakuwa tena unawatokomeza kuwarudisha nyuma, inakuwaje? Waogope sana wajinga watatu. Unaweza kukuta mtu amesoma na madigiri yake lakini bado ni mjinga tu. Ogopa sana wajinga watatu. Lakini katika wajinga watatu hawa, wawili hawa wape nafasi, wanaweza kuwa ni msaada. Mmoja hatari sana, jahilul awwal, huyu hajui kabisa, huwa la ya'lam shay'an, la yadri shay'an, hajui chochote. Walakin fa idha 'allamtahu ya'lam, ukimjulisha anajua. Anakuja jahilu mu'tadil, huyu ni mjinga wa pili wa katikati huyu, huwa la ya'lam shay'an, hajui kitu. Fa idha 'allamtahu ya'lam, walakin ba'da muda yansa, utamfundisha kitu atakijua, lakini baada ya muda anajisahau. Ndio maana ikashuka fadhakir, kumbushaneni. Kwa huyu anakuwa anaelewa, lakini anakuwa anakasirika kusahau sahau. Ilivyoshuka fadhakir, ina maana kwamba sasa kumbushaneni, ndio maana pale shuka ile kumbushaneni, kwa ina maana kwamba inajulikana kwamba kusahau naye kupo, ndio maana ikaja fadhakir. Sasa kuna huyu watatu huyu, ambako sasa huyu ni top plus. Huyu anaitwa jahilu murakkab, yani huyu ana ujinga uliobebana. Huyu watatu anaitwa jahilu murakkab, ni mjinga watatu huyu, mtu mwenye ujinga uliobebana, hajui na hata ukimjuza hatajua na hataki kujua, alafu bado anajifanya anajua. Hajui na hata ukimjuza hatajua na hataki kujua, na hata ukimjuza hatakaa ajue. Jahilun murakkab, huyu muogope sana. Ndo hao Imamu Ali alisema wasomi 1000 anaweza kawashinda katika mdahalo, lakini mjinga mmoja tu ambaye ni jahil murakkab ananyosha mikono. Sasa basi, hata ndani ya tarika yetu hawa viongozi ambao ni jahil murakkab tunao siku zote, wanajionaga wenyewe wako sawa tu, kila anayefanya yale mema anaonekana kwa mwenyewe anakoseaga tu, wenyewe wako sawa tu. Tarika haiendi hivyo. Tarika ni kufuata silsila za mabwana wakubwa, kuanzia kwa Saidina Sheikh Abdul Qadir, ukija kwa babu yetu Said Saleh Izzuddin, tukija kwa mzee Sheikh Salum Darwish Mtimkavu Ibn Mubarak Gaharan, ambako ndo mlezi murabbi ruhiyina mlezi wa roho zetu kiimani. Ila fahamu kwamba sio kila anayemtaja Sheikh Salum Darweshi kwamba yuko naye. Wengine majina yao yako midomoni, lakini mioyoni hakuna, ni wanafiki. Ni wanafiki. Kwa sababu kila siku mimi muridi bwana wa Sheikh Salum, lakini tunavyoangalia zinafanyika shughuli za Sheikh Salum na yeye kukaa pembeni huku kwenda kupiga visomo vya ruqya ni kawaida. Sasa hii inakuwaje? Hapa dua Sheikh Salum inafanyika, hapa yuko pembeni anafanya ruqya, bado kwa mimi muridi wa Sheikh Salum. Tena ruqya yenyewe ya kupunga mashetani, bado ni muridi wa Sheikh Salum. Huyo bado sio muridi wa Sheikh Salum, wala sio muridi wa tarika ya Sheikh Salum, ni mnafiki. Shughuli ya dua Sheikh Salum inafanyika hapa, alafu leo wasema tena na mimi hapa na shughuli nafanya shughuli, inakuwaje? Uweze acha shughuli ya Sheikh Salum kwenye ngome yake afu kaenda kuifanyia pembeni. Uache shughuli katika ngome Sheikh Salum afu unakwenda kufanyia pembeni ya ngome Sheikh Salum. Yeye dua na Sheikh Salum? Hapana, haituhusu hiyo. Hata Mtume alivyowaambia baadhi ya watu, fala ibadatum fi janibil masjid wala fi jarril masjid ila fil masjid. Hakunaga ibada pembezoni mwa msikiti au jirani na msikiti, ila ibada ni wapi? Msikitini. Kwa hiyo hata katika taratibu zetu za kitwarika, shughuli zetu zinafanyika mazawiani. Na kama shughuli ni Sheikh Salum, huwa pale kwa Sheikh Salum. Na zikifanyika nje na kwa Sheikh Salum, zinakuwa basi katika ngoma alizoziasisi yeye mwenyewe katika mazawia yake. Hii iko sawa. Sasa tatizo kwamba tunaomba msituletee haya matatizo, mambo ya upele. Leo umevimba ni kidonda, kesho kovu umetuachia rangi nyeusi, kesho umegeuka uteleta rangi nyingine. Muridi hatuendi hivyo, hatutaki visa vya upele. Muridi tuende tunyoke, tufanye majukumu ya bwana kubwa. Sitaki kuwa msemaji sana, nina mengi ya kusema, ila katikati ya watu wengi sio kama tunanyamaza kwamba tunagaa kusema, tunavutiaga kasi tu. Tunayo ya kusema mengi, lakini wakati mwingine huwa tuna hofia tutachafua hali ya hewa. Ila haya niliyosema nafikiri kwamba ni machache. Ujumbe huu ufike kwa walengwa na wajitambue kwamba muridi wa Sheikh Salum ni kitu kimoja, hatuna muridi makundi mawili. Twarikatul Qadiria Ar-Razqal Jailania ipo moja tu, chini ya misingi ya mabwana wakubwa kuanzia mwanzo mpaka tulipofika kwa Darwesh Salum Mtimkavu, bado twarika ni ile ile. Hizo zingine si hatuzijui. Lingine ambalo ni la mwisho, basi tukumbuke tu tumefanya shughuli yetu hapa Markaz Salihin, imeenda vizuri. Ngome ambako alikuwa akitafsiriwa na majina tofauti tofauti mengi tofauti, lakini yaliyoko yanafanyika hapa na yanaendelea ni tofauti na vile walivyokuwa wakisema wao, na itabakia kuwa hivyo hivyo. Tunajiandaa kwa shughuli nyingine ambaye siku ya tarehe 3 tutakuwa tuko ndani ya Salasala. Bado ni shughuli hizi za mabwana wakubwa ndizo zinazoendelea. Sisi muridi kazi yetu ni kuvuta watu na kuwaunganisha na sisi katika twarika mabwana wakubwa na si kuwasambaratisha. Hilo ndilo ambalo tunataka tulifanye sisi. Haya mengine harakati za matumbo yasitutofautishe sisi, ila twarika ya mabwana wakubwa itabakia pale pale na majukumu yatasonga mbele siku zote, na watabakia kushuhudia kwa macho yao siku zote. Hatutatetereka, hatutoyumba, hatuogopi jitu wala dudu. Sisi tunasonga mbele. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.